Movie yetu inaanza na kutuonyesha binti na kijana ambao wamekutana kwenye mtandao na wameamua kukutana ili kuyajenga mawili matatu, ikiwezekana waanze mahusiano. Binti anamueleza, anasema at least wewe Jamal umefanya kitu ambacho kidogo kinanivutia, umenileta kwenye restaurant ya gharama. Nimekutana na jamaa mmoja kwenye deti, kanipeleka restaurant ya kichochoroni, gharama ya chini. Sijui ananichukuliaje, eti wewe Jamal unanichukuliaje? Naomba unieleze. Okay. Mimi nakuchukulia mwanamke mzuri, mrembo, wa kupendeza, lakini pia kwa muda mchache nimeweza kujua wewe ni mwanamke usiye na faida. Ni mwanamke ambaye huna cha kuchangia mezani. Ni useless, ni mzigo, ni bogus. Kwa hivyo hilo ndo naweza nikalisema kwa sababu ndo uhalisia na majibu ya swali ambalo umeniuliza kwamba nakuchukuliaje. Yes, mtazamo wangu ni huo, unasemaje? Kwa hiyo katika yote hayo ndo umeweza kuyaona. Mbona unadharau wewe? Eh? Ah, ulitaka kujua ndo nimekupa ukweli wako, sawa. Hiyo deti kaa nayo peke yako. Ovyo. Kwa matatizo ya bawasiri ni cheki kwenye namba utakazoziona hapo. Tunaendelea na mtaalamu wetu Jamal, kijana mdogo mwenye pesa nyingi, mwenye umakini mkubwa, asiyetaka chochote kijipange tofauti na anavyotarajia. Movie inatupeleka kwa mashosti wawili mabidada. Sikiza nikwambie shoga yangu, mara maneja masoko, mara sijui CEO, hizo kazi usipokuwa unazipata unategemea utakaa hivyo hivyo? Hebu tafuta hata kazi ndogo ndogo zikusukume, utangie hata kodi. Vinginevyo utakuwa unaendelea kuzuga, unazuga, siku zinazidi kwenda. Au wewe unaona sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, sawa. Fadhili, mara ngapi nikwambie usisubirie kitu kiishe ndo uagize? Hebu nenda ukaweke sawa, sitaki tena uzembe wa namna hiyo. Sawa mkuu, nimekuelewa. Tunamuona tena kwa mara nyingine Fadhili amekuja, anahitaji akopeshwe fedha ambayo itakatwa kwa sehemu yake ya mshahara, lakini bosi wake anamueleza kwamba wewe kutopangilia vizuri mahitaji yako sio tatizo langu, na mimi kukupatia fedha kwa sehemu ya mshahara wako sio tatizo, lakini tatizo ni kwamba utajikuta unafanya kazi kwenye stress kwa sababu fedha nyingi tayari ulishaichukua kabla ya wakati wake na umeshindwa kumanage mambo haya sasa hivi. Je, hiyo ambayo utakuja kuichukua kidogo kidogo tu, mheshimiwa, nahitaji nakwambia hivi, kuanzia sasa nimekufutisha kazi kwa sababu utaniletea stress ambazo hazikuwa kwenye mikakati yangu. Mheshimiwa, ndo nimeachishwa kazi hivyo kimasiala? Ndo yani mheshimiwa, ndo hivi nimeacha kazi. Jamali alikaza mkazo na akawa ameshatuma tangazo, na moja ya mabinti waliopata tangazo ni huyu binti ambaye alikuwa ameishiwa hata kodi. Anasema jamani, matajiri hawapo serious. Kazi ya house girl ya kutunza nyumba, mshahara wote huu 340,000 ya Kinigeria. Lakini kwanza kwa nini aweke hii na 40? Si angeweka tu na 50 ili asiwepe stress kalkuleta yangu. Hapana, hata kama nilikuwa nasubiri kazi nyingine, hii nafikiri kabisa itanifaa. Ngoja nifanye utaratibu niombe na mimi, kwa sababu mshahara aliyoweka kusema kweli. Tunamuona dada yuko katika interview, ni moja ya watu waliopata hilo tangazo. Anamuuliza umesomea chuo gani? Basi dada anamwambia mimi nimesoma chuo cha Benin. Chuo cha Benin, mbona kuna baadhi ya mambo madogo sana umeteteleka hapa kujieleza na haufanani na hayo maelezo. Lakini pia namba 2, wewe unaonekana umeshindwa kutunza hata kucha zako. Kucha zako ninavyoziona hapo ni chafu. Wewe kweli kwa mantiki hiyo utaweza mimi kunitunzia nyumba yangu ikiwa kucha tu umeshindwa kuzisimamia? Nyumba hii utaweza kuisimamia? Umeshindwa kusimamia kitu kidogo kama hicho. Dada amebaki steam zimemuisha. Basi interview inakuwa imeishia pale na dada anakuwa amechemka. Tunamuona mzee wetu ameingia, yuko smart kabisa na faili yake kwa ajili ya kuomba kazi. Ah, asante sana kijana wangu. Sasa nafikiri tuna mzee, sikuwa nimekuruhusu kukaa, lakini pia mimi unanihitaji mwanao, yani kijana wako mwanao kivipi? Ah, hapana, wewe kwa umri wako na mimi ukinitazama, wewe ni kama tu mwanangu. Kwa hivyo sikiliza mzee, hii ni kazi. Ukianza kuleta undugu hapa utachemka, kwa sababu kuna siku mahali pa kuweka viatu utaweka maji na kuona kabisa, yani mahali pa kukaa bosi unamweka mtoto, unamweka mwanao. Interview imeisha hapa mzee. Basi mzee wetu akawa amechemka kama hivyo. Amefika binti hapa ambaye alikuwa akihitaji kazi, amepewa fursa, naomba ujieleze. Anasema mimi ni mwadilifu kwenye kazi, Ni mwepesi wa kuelewa na nimejipangilia kwenye mazingira yangu na jina langu naitwa Sobi. Basi jamaa anageuka anaona da, huyu dada amejibu straight. Imemshangaza kidogo na yeye kwa kuwa sio mtu wa mbambamba, ni mtu wa kupenda kunyoka, anamwambia sasa sikiza. Kazi hii utaianza na kuifanya kwa kadiri ya maelekezo. Usifanye kitu kingine nje ya maelekezo yako ya kazi. Utakuwa unajibebesha mizigo ambayo haina maana. Tunaelewana? Tunaelewana mheshimiwa. Okay. Kinachotakiwa hapa kwa leo, nitakupatia hii file ambayo itakuwa ina maelezo mambo ya kuzingatia. Utaisoma na uiweke vizuri kwenye kumbukumbu zako, ambayo hiyo wewe ndio itakuwa inakupa mwongozo. Endapo ukienda kinyume na maelekezo yaliyopo humo, na uhakika utaingia kwenye matatizo. Basi tunamuona binti amerudi nyumbani, lakini pia shosti wake ambayo walikuwa wanaishi pamoja anamletea stress na kumleta mpangaji mpya, naye anaona isiwe tabu, anabeba mzigo kwa kuwa amegundua kazi aliyopata inamruhusu yeye kuishi pale kazini. Anafika na kukutana na bosi wake na maelekezo yanaanza kama ifuatavyo. Nadhani umeisoma vizuri ile karatasi ya maelekezo. Ndiyo bosi. Nisingependa uniite bosi, nataka uniite Jamal. Kwa hiyo utakuwa unaniita Jamal kwa jina langu. Nimekuelewa bosi, sawa. Kingine ni kwamba dakika 15 utakuwa umeshaanza kazi. Basi dakika 15 zilivyofika, binti amepeleka pale kinywaji katika meza ya bosi wake, anamwambia kuna lingine lolote bosi? Lipo. Kitu gani? Naomba unieleze. Kola yako haujaiweka sawa, jitahidi kuweka sawa kola yako. Basi binti anajiangalia, anagundua kweli kola yake haijawekwa sawa. Anarudi mpaka ndani, anamwambia umejitahidi, lakini kuna vitu sijaona vikikaa sawa. Unaiona hii mito, mahali ambako mto umeingilia ndo kunatakiwa kuwe kunatazama kwa nje. Hei, huyu vipi huyu? Hata polisi hata magereza hawafanyi hivi, hata jeshini. Kweli tutaendana kweli hivi na huyu bwana? Lakini mshahara aliyoweka, hapana, ndapambana vyovyote kwa hela yote niweze kuifanya hii kazi. Basi dada Sobi akawa anaendelea kutilia mkazo wa kile kilichomleta. Leo hii amefika pale mezani na kukabidhi juice. Anasema mbona umeniwekea kwenye glasi hii? Ah, nimeona ina mvuto na ina muonekano mzuri. Amekatwa jicho hilo. Anamwambia samahani mheshimiwa, kwa hivyo umeniita nani? Ah, samahani Jamal. Nenda urekebishe ndo uniletee tena hiyo juice. Siwezi kunywa ikiwa kwenye hali kama hiyo. Jamaa yuko strict kinoma. Yaani ni mtu ambaye anafuata mipangilio, hataki kitu hata nukta iende tofauti. Basi siku moja dada akiwa anasali pale anasikiliza mahubiri, mahubiri yanaendelea ku nini kimetokea? Muujiza, nani katenda muujiza? Jamaa anashuka huko, nini kinaendelea hapa? Basi dada anapunguza sauti ya redio yake, anamwambia ilikuwa ni maombi ya asubuhi, kwa hivyo nikaona nijiungamanishe kupitia redio. Wewe unataka kujiungamanisha na maredio na maombi kwenye nyumba yangu? Kwa sababu haya yako live, nikikosa sasa hivi siwezi kuipata. Sikiliza nikwambie, sitaki kuona ujinga unafanyika hapa ndani mwangu. Mimi si entertain rubbish. Nahitaji vitu vijipangilie. Hauwezi ukakaa sebuleni unapiga piga makelele. Rekodi kama unaweza kusikiliza kwenye mahali pako kitandani huko. Kaa sali na Mungu wako. Mimi sitaki kukuingilia swala la kiimani, lakini huwezi ukawapigia kelele
watu eti Mwamposa, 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 unaleta Mwamposa ndani mwangu. Sitaki kabisa.
Ni siku nyingine Sobi anasema, nilikuwa nakuaga bai. Kwani umesikia vibaya? Sasa wewe masuala ya bai unawaambia huko nyumbani kwenye familia, sio mimi. Unaniambiaje bosi wako bye bye? Sasa siku hiyo Sobi alipitiwa na usingizi akawa amelala pale, na alikuwa ametumia hapo kula chakula. Anamwambia wewe unafanya nini kwenye meza yangu ya sebule? Wewe umeweka chakula na unajua kabisa kuna dining ambayo ni maalum kwa ajili ya kula, na remote yangu umeishika na mafuta na vyakula ulivyokuwa. Bosi samahani, sikuwa na lengo la kwanza huwezi kuniita bosi, nimekwambia mara kibao unahitaji uniite Jamal. Kitu gani unafanya hiki? Wewe unaweza ukakaa hapo, unaelewa nitatumia gharama na muda gani kusanitize hizo remote ili niweze kuzishika na kuzitumia tena? Hapana bosi, sikuwa na lengo baya, nimepitiwa tu na usingizi. Hata hivyo nilikuwa najua. Kwa hivyo unamaanisha kama nikiwa sipo huwa unajiachia. Siku nyingine kwa unaweza nikakukuta umelala hata kwenye kitanda changu, si ndio tafsiri yake? Hapana bosi, sina maana hiyo. Nini unafanya? Angalia.
Hapa ni mahali tumesema tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kukaa na kupumzika. Dining ni mahali kwa ajili ya kula, chumbani ni mahali kwa ajili ya kulala. Unawezaje ukachanganya haya mambo? Ni swala dogo sana, na wewe elimu yako inakutosha kuelewa kabisa kwamba haya mambo hayatakiwi kuingiliana. Nini unafanya hapa? Angalia remote umeishika na vyakula vyako wewe. Unajua mimi nitatumia sanitizer kiasi gani na muda na kufix hiyo kitu? Eh? Eti Sobi. So, samahani bosi, sikuwa na lengo baya, usiendelee kuniita hilo jina.
Jamali alimmind kinoma Sobi na siku ikawa mbaya kwa upande wao wote wawili. Tunamwona Sobi anakuja kwa bashasha na kumshukuru bosi wake, anasema no, hiyo ni fedha ambayo ni haki yako, umejipambania, umefanya kazi, unastahili, na sio ya kuniambia mimi asante, kwa sababu ni juhudi zako ndo zimekufanya upate hiyo fedha na uadilifu na utendaji wa kazi. Basi bibi akiwa katika mahesabu yake anapiga hesabu na kuona kwamba angalau sasa anaweza kumhudumia mdogo wake ambaye anasumbuliwa na athma. Lakini leo akiwa anamletea chakula hapa, Sobi alipata kidogo itilafu, akayumba mara kadhaa, lakini ikafika pointi ambayo anaweza kuanguka chini kabisa kama tunavyoona, jambo ambalo linamshtua Jamal na kuona kwamba anahitaji msaada huyu. Anajaribu kumuita Sobi Sobi, lakini wapi, anachukua mto wake na kuamua kumstiri kidogo kwa kukiweka kichwa chake sawa. Lakini wanapofika hospitali hali inakuwa sio ya kufurahisha kabisa, kwa sababu daktari anawaeleza kwamba Sobi ana tatizo na tatizo hili limefika stage ambayo kulitibu itakuwa sio rahisi, lakini kwa sababu ni ukweli na lazima tuweke wazi, tukubaliane kwamba Sobi anasumbuliwa na kansa na imefika kwenye stage ambayo kwa kweli atahitaji tu kufuata utaratibu na kutumia hizi dawa tutakazompatia, lakini hawezi kuwa na maisha marefu, pengine ni miezi miwili mitatu, baada ya hapo hatuwezi tena kuwa naye. Basi wanasindikizana mpaka kwenye mahali ambapo walifanya parking ya gari yao. Anafika mpaka hapo Sobi, na mwisho wa siku Jamal anafika kwenye ndinga, wanakaa chini na kuanza kuulizana mambo ya msingi. Familia yako iko wapi Sobi? Sobi anamjibu familia yangu iko kijijini. Tunafanyaje ili tuweze kuipatia taarifa hizi za mambo yalivyo? Anamwambia nikiwaambia nyumbani nitawavuruga kwa sababu baba yangu ameparalaizi, mama yangu ana shinikizo la damu kwa maana ya pressure, mdogo wangu anasumbuliwa na athma, ndo huyo nawaza hiyo fedha ili nimpatie inhaler iweze kumsaidia. Kwa hivyo chochote ambacho mimi nitawaambia kwa hapa ni kuwavuruga zaidi kama sio kuwapoteza moja kwa moja. Basi Jamal anapata uelewa wa hili jambo, anaamua isiwe tabu, wanafunga safari moja kwa moja na kurejea nyumbani. Wanapofika hapo nyumbani, Jamal anamwambia usiwe na wasiwasi, utaweza kuishi hapa mpaka pale ambapo mambo yako yatakuwa yanaeleweka au utakapofika hatima yako, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba mafunzo na masomo na vitabu unavyosoma vinaonyesha kwamba mtu mwenye shinikizo anavyopokea taarifa ya kukata tamaa au aliyeparalaizi inakuwa ni hali mbaya zaidi kwa upande wake. Basi angalau kwa kupunguza heka heka nyingine na madhara yatakayotokeza zaidi, basi ni mara mia wewe uwepo hapa, uishi hapa, basi mimi bila shaka nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tufike hatima ya mwisho. Basi Sobi anasikia faraja sana na kumkumbatia. Jamal anajaribu kukwepa hili lakini inakuwa hakuna namna. Anaamua amuunge mkono na kumtia moyo naye pia kwa kumkumbatia. Basi inakuwa ni siku imeenda kwa namna hiyo. Lakini asubuhi yake anamwambia kwa nini unaanza tena na hekaheka za kazi? Anajibiwa kwamba kwa sababu mimi ninaumwa lakini sijafika stage ya kuchoka, itabidi niendelee kuwa nawajibika kuliko nikae nipo ruzi, nitakuwa na mawazo zaidi. Anajaribu kujitia moyo Sobi, lakini bado akiwa chumbani peke yake ni jambo zito. Basi Jamal anamuomba wapeane kampani, angalau aangalie katuni, na anamweleza kwamba unapoangalia klipu au vitu vya kukufurahisha kama hivi, mwili huo unazalisha endorphin hormone ambayo inakuletea afadhali na kukuondolea mawazo. Hivyo anampatia pia na tishu kwa ajili ya kujifuta machozi, anampa kampani wakati fulani wa maandalizi ya misosi. Wanakuwa ni marafiki tofauti na mwanzo, tofauti na Sobi alivyokuwa akimtarajia kuwa Jamal ni mtu wa namna fulani. Hivyo siku zinazidi kwenda, zinasonga, wakiwa na umoja mzuri na ukaribu ambao unaridhisha tofauti na kipindi cha nyuma.
Tunamuona Sobi anamkumbatia Jamal kwa bashasha kwa sababu Jamal alipiga hesabu zake akasema tumsaidie huyu ndugu yako anayesumbuliwa na hela, atatumia hii shilingi 1.5 milioni ambayo kwa kawaida tunajua ni miaka kadhaa ambapo wewe hata kama hautakuwepo basi itamsaidia. Basi anamkumbatia na wakati huu alitaka kukimbia mara moja kwa sababu anamfahamu Jamal ni mtu ambaye hapendezwi na vitu vikikaa tofauti na mpangilio. Anamwambia no, endelea kunywa juisi yako, pia endelea kuenjoy cartoon. Naona zinakufurahisha sana, lakini mimi nashangaa sijawahi kufurahishwa na movie, mahusiano. Ni vitu ambavyo nashindwa kuelewa nyinyi huwa mnafurahishwaje. Namwambia yani kama tukiweka mchezo hapa na uhakika hiyo kufurahisha unakosema mimi siwezi kuona. Basi wanaweka deal na mapatano yao yalikuwa ni kwamba endapo Bwana Jamal atacheka basi atampa dabo ya mshahara, lakini Sobi ikiwa atakuwa hajafanikisha kumfanya Jamal acheke na hiyo movie yake, basi yeye mshahara wake hautalipwa na badala yake utabaki kwa muuni. Basi anajikaza Bwana Jamal, lakini mwisho wa siku anacheka na Sobi anaibuka akidedea kwa kushinda game hiyo. Anashangilia sana kwa bashasha kwa sababu amepata dabu ya hiyo pesa. Namwambia sikiza, nikwambie hata swala uliloniambia kuhusu mahusiano ni kwa sababu kuna vitu wewe umepitiliza na unasumbuliwa na OCD. No, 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 mimi sisumbuliwi na OCD. OCD kwa wasioelewa ni ugonjwa ambao unaosumbua ufahamu, ni psychiatric, ni watu ambao tuseme ni aina fulani ya uchizi, kwamba mtu anatamani kuwa msafi mara zote kupindukia. Anaweza akawa anaosha hata kitu ambacho watu wengine walishakiosha akiamini kwamba bado kinamtia kinyaa. Kwa hiyo anamwambia kama kweli hausumbuliwi na OCD, tazama nitakachokifanya hapa. Basi binti ananyanyua miguu na no, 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 usiweke miguu kwenye kochi tafadhali, Sobi, shusha shusha. Unaona sasa, unaweza kunielewa kwamba wewe unasumbuliwa na OCD. Ah, no, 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 hapana, mimi sisumbuliwi na OCD. Basi unaweza kuiweka, cha msingi tu iwe misafi. Kuhusiana na usafi ni kama unavyoona, ni kama vile tiles mpya. Unaona miguu yangu ilivyo misafi? Sasa ninaipandisha kama ifuatavyo, uone OCD inavyotesa. Basi anavyopandisha Jamal anaishia kuguna kusema oh Mungu wangu, oh sasa sijui inakuwaje. Namwambia unaona unavyoguna, na hii remote ninavurugua tofauti na unavyotakaga, na hivi vitu maua na mapambo nayatoa siyaweki kama vile ulivyozoea. Jamal uvumilivu unamshinda, anatamani apange hiki lakini bado Sobi anaendelea kupangarua kingine na kingine. Kwa hivyo anamwambia sasa, mimi sina OCD, wewe fanya unachoweza kujisikia, wewe fanya chochote tu. Ah, sawa basi mimi ngoja ni enjoy, nilale hapa nione kama kweli una OCD. Wewe fanya vyovyote. Basi inakuwa ni furaha kwa upande wao, kwa sababu anamu experience katika viwango vingine. Jioni imefika, Sobi amepitiwa na usingizi. Jamal anafanya uungwana wa kumfunika shuka ili angalau aweze kulala kukiwa na utulivu. Mwisho wa siku Jamal anajiandaa ili aende mazoezini. Sobi ndio anashtuka asubuhi, anakurupuka, anataka akimbie hapo, lakini Jamal anamwambia umeona, nimefanya yote haya kwa sababu ya kukuthibitishia mimi sina shida ya OCD, isipokuwa napenda tu vitu viwe vimejipangilia kwenye mtiririko maalum. Basi wakati anataka amke, anatetereka kidogo. Mwisho wa siku Jamal anamnasa kabla hajadondoka hata chini, na wanakuwa wamesolve msala kwa namna hiyo. Sasa hii siku wakiwa wanaendelea kupata hapo chakula, anafika point Jamal akiona kitu kiko tofauti, anaweza kumfuta, ukaribu wao ukawa unaongezeka siku hadi siku, wanataniana, kupigana utani wa hapa na pale, jambo ambalo siku za nyuma hazikuwepo, na Jamal amekuwa anaenjoy sana kampan ya binti Sobi. Mwisho wa siku wanajikuta usumaku wa kee na mee unawavuta na kuingia kwenye uba zito la mahaba. 1 2 3, oh, wanashtuka. Inakuwa ni jambo ambalo kusema kweli kwa hiyo siku Bluetooth haikuwa connected. Basi inakuwa sio bahati yao kwa hiyo siku. Jamal anaomba msamaha. Sobi anasema sioni kama unatakiwa kuomba msamaha, kama ni kuzingua tumezingua wote. Basi muuni anatumia science fact na kumwambia kwamba ukikaa karibu na mimi nikikukumbatia utajisikia vizuri, kwa sababu tafiti zinaonyesha kumbatio linaleta faraja. Basi aba na aba hujaza kibaba, mwisho wa siku mtoto amejaa.
Tunda likawa limeliwa kama hivyo. Kwa kuwa Sobi aliomba pia aombwe mahusiano rasmi, basi Jamal hakuwa na hiana, akamwalika katika sebule iliyopambwa na maua na keki nzuri ya kuonyesha kwamba sasa naomba wewe uwe girlfriend wangu rasmi. Na Sobi bila hiana anakubaliana naye, wanaanza mahusiano rasmi. Lakini siku hii anakanyaga hatua ya kwanza, ya pili chali na kudondoka. Jamal anashtuka, wanafika mpaka hospitali, sintofahamu nyingine inakuja. Daktari anasema naomba nitangulize samahani za dhati, huyu bibie hakuwa anasumbuliwa na kansa, isipokuwa alipewa majibu sahihi kabisa ya mtu mwingine ambaye faili yake na ya huyu ziliingiliana. Tunaomba radhi kama hospital. Lakini mwisho wa siku bibi anasema unajua ni kwa kiasi gani umeniathiri akili yangu. Wanafika nyumbani, inakuwa ni shangwe, champagne hapa na pale, cheers. Lakini sintofahamu nyingine inakuja, kwani Jamal amekuwa hana vibe kama alilokuwa nalo mwanzo. Binti anajaribu kufanya kila kinachowezekana kumfurahisha Jamal. Jamal amekuwa busy, ana focus na kazi zake kuliko ambavyo anampa muda Sobi, na Sobi alivyokuwa ameanza kuzoea tabia mpya ya Jamal. Kwa hiyo anafika pointi anasema wewe umechukizwa na kuona mimi naendelea kuishi. Namwambia no, lakini kitu tu kimoja nikwambie ukweli, mimi nahisi nimechanganya kati ya mapenzi na hisia ya huruma. Mimi nilikuwa nimekuonea huruma kutokana na mapito ambayo unayapitia, lakini nimegundua siwezi kuendelea kuudanganya moyo wangu, sikuwa na mapenzi ya dhati na wewe, na hili nimelijua sasa hivi. Basi Sobi haya mambo na majibu yanamkatisha tamaa sana, anaamua kujitenga, kuondoka kabisa mbali na hilo eneo. Baadaye Jamali anarudi na kumpetipeti kwamba basi tunaweza tukaendelea angalau mahusiano ya bosi na mfanyakazi. Sobi anamwambia unajua ni kwa kiasi gani umeniumiza, unajua ni kwa kiasi gani umezigharimu hisia zangu, na kwa nini ulifika pointi mpaka ukawa unashiriki kitanda na mimi? Kwa nini umezivuruga hisia zangu? Unajua ni kwa kiasi gani moyo wangu umevunjika na hiyo tabia ambayo umeifanya kwangu. Jamal, mimi kuendelea kuwa mzima imekuwa ni adhabu. Basi Sobi anaona isiwe shida, anarudi mpaka kwa rafiki yake ambaye mwanzo alikuwa akishia kodi, anamwambia lakini hapa sio kituo cha watoto yatima mama, kwa hiyo inabidi uchangie kama kawaida, hamna shida. Kuhusiana na kuchangia, utachangia, hamna shida. Ah, wewe Sobi, acha kabisa. Hebu niambie, lakini kwa nini uliondoka ghafla kama mwizi rafiki yangu? Nimekutafuta kila mahali hata sikuoni eh? Sobi anaona isiwe mambo mengi, anaitoa simu na kusema vipi, imeshafanyika muamala huko? Basi bibi anashangaa na kuona wow, oh, kumbe umefanya kweli. Karibu Sobi, chumba chako kilikuwa kinakusubiri shosti. Sasa nafikiri unaweza kuingia ndani kwako hapo ukajiachie mwenyewe Sobi. Sasa Sobi kwa sababu alikuwa ameumizwa mwanzo, kwa sababu mwanzo dada huyu hakuonyesha kujali japo ni kwa hizo siku chache, na mtaalamu wetu naye akikaa Jamal kila mara aoni kama yupo sawa, nafikiri kuna mapungufu kwa sababu ya uwepo wa Sobi. Hisia zinampeleka mbali na kujihisi kwamba Sobi yuko jirani yake, basi anajishusha na kumueleza kwamba anakosa sana, na Sobi anamuelewa na wanakuwa kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku anashtuka kwenye ndoto na kugundua ilikuwa ni ndoto tu. Basi anapiga hatua na kufika mpaka alipo Sobi. Bahati nzuri wanakutana, anamwambia he, unataka nirudi kama nani kwako? Hebu ujikatae, siwezi kukubali tena kurudia matapishi na kumrudia mtu ambaye ni mbinafsi wa namna yako. Basi Sobi anafanya hivyo, lakini hana amani, na anapokea ujumbe kutoka ile hospital inamwambia tumekulipa milioni 10 kama fidia kutunza heshima ya jina letu na pia kukuomba msamaha kwa kukosea majibu. Basi Sobi anakaa na tafakari, anagundua lakini yote na yote yapo mazuri aliyapata kwa Jamal, anaamua afungue moyo na kumtafuta. Katika kumtafuta Jamal anafika bila hiana na anamueleza sio kwamba ni mimi ambaye nimefanya yote haya, bali mapito ya baba yangu yalikuwa ya tabu sana, kwani mama yangu alikuwa ni mkatili na alipelekea hata stresi baba yangu baadaye akakumbwa na umauti, na yeye mama yangu aliolewa mara ya pili. Kwa hivyo nimekuwa nikifikiri wanawake wote wapo sawa. Hata kuhusiana na matukio ya kukwambia nilikuwa na ex wangu, sikuwa kwenye mahusiano, lakini nimekuja kugundua wewe ni mwanamke wa kipekee sana na nafikiri ninakuhitaji katika maisha yangu siku zote. Na zile hisia ambazo nilikuwa nahisi pengine nilikuonea huruma, ni kweli nilipata hisia namna hiyo, ila nimekuja kugundua ni upendo wa dhati, kwa sababu siwezi kuruhusu sekunde bila uwepo wako. Sobi, naomba unielewe, ninakuomba sana.
Nakuomba sana unisamee, niko chini ya miguu yako, naomba unielewe, ninaomba msamaha kutoka ndani ya moyo wangu. Basi Sobi anamkumbatia, wanapatana, yanakuwa yameisha na mwisho wa movie yetu. Kwa matatizo ya bawasiri nipigie namba hizo unaziona hapo. Asanteni.